Maandalizi yenu kama wachezaji kuelekea mechi dhidi ya Berkane Jumapili yakoje?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumeweza kurudi jana mazoezini baada ya mchezo wa ligi kuu. Nadhani maandalizi yanaendelea vizuri na tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa Jumapili na sisi kama wachezaji tunafanya maandalizi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo, kwa sababu tuna imani pointi 3 ndio zitakazotuweka vizuri katika grupu letu na itatupa picha ya moja kwa moja nini tunachotakiwa tufanye mbele ya safari.
Una assist 2 na bao 1 kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Umeanza vizuri sana. Umejitayarishaje kama wapinzani kwa namba zako pengine watakuandalia mkakati maalum wa kukudhibiti?
Mimi binafsi siku zote nafanya mazoezi na najiandaa ili kuweza kuisaidia timu yangu na kufikisha malengo ya timu yangu. Hilo ndo la kwanza naloangalia, hayo mengine huwaga yanafuata baadaye.
Pengine mechi iliyopita ni wapi ambapo mlikosea, nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi kujirekebisha makosa yenu?
Nadhani sisi kama wachezaji tuliangalia mechi iliyopita tulipoteza katika mipira iliyokufa, lakini na imani mwalimu kama mwalimu atalifanya kazi kwa sababu ametuambia kitu kama hicho, na na imani katika maandalizi yetu na ndio kitu ambacho tunakifanyia kazi, lakini tunapanga mikakati yetu ya kuweza kuyafanyia kazi yale makosa ambayo wapinzani wetu wamekuwa wakiyafanya katika mechi zilizopita, na sisi tuweze kupata advantage ya kuweza kupata ushindi katika makosa yao.
Na kwa namna ambavyo ulicheza nao Berkane, ulikuwepo sehemu mchezo mechi iliyopita. Kwa quality yao unaona wakija kwa Mkapa wanapigika?
Ni timu nzuri, na imani kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini siku zote mcheza kwao utunzwa. Na sisi na imani katika uwanja wa Mkapa kuna timu itakayotoka.
Shukrani sana.